Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Wakati virusi vya korona vikiongezeka DRC, wakazi wageukia tiba ya mitishamba. Makundi yaliyo katika mazingira hatarishi yataanza kupokea chanjo ya COVID-19 hivi karibuni nchini Tanzania. Kenya na Sudan Kusini leo zimetangaza kuondoa masharti ya visa baina ya nchi zao. Ni matumaini yangu umekuwa na siku tulivu. Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu katika matangazo ya DUNIANI Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutaungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali kukuarifu zaidi yale yanayojitokeza katika ulimwengu. Na hivi leo basi tunaanzia mjini Goma, DRC, ambapo maambukizi ya virusi vya korona yanaendelea kushika kasi, huku baadhi ya wakazi wakiamua kuegemea kwenye matumizi ya miti shamba kama tiba mbadala kutokana na hospitali kujaa wagonjwa pamoja na ukosefu wa pesa, wakati madaktari wakiendelea na mgomo. Nampisha mwenzangu Austere Malivika kutuarifu zaidi yanayoendelea huko.
Mama Josephine Chibonde anauza miti shamba ya aina mbalimbali akisema inasaidia kutibu maradhi aina nyingi ikiwemo virusi vya korona. Haijathibitishwa kama ni kweli miti shamba hii inaponya watu, lakini wateja wakiwa wengi wakimiminika kutoka maeneo mbalimbali ya Goma wakiamini kuwa yaweza kuwasaidia kupambana na virusi vya korona.
Zinaponesha kabisa magonjwa zote tu, kuanzia kukichwa, kichwa kuluma, gripe, kigozi, mangine, diare. Antuka ile kwa nasaidia bazazi ba mingi sana.
Sasa na corona.
Ndio nakotea corona kabisa, watu iko banaikunywa bezi kamatika nayo.
Mkazi wa Goma Dieudonné anasema matumizi ya majani ni kitu ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu katika jamii za Kiafrika.
Unaona, wababu wetu walitufundisha hii majani tangia zamani, dawa zamani iko melange na vitu vya mingi. Wababu zetu walitusaidia sana kwa kutuonyesha hii majani kabisa inatunza magonjwa mingi ndani ya mwili.
Hata hivyo, wataalamu wa afya wanasema matumizi ya majani haya sio salama na haijathibitishwa, huku akisisitiza kuwa virusi vya korona havina tiba na ni muhimu wakasubiri chanjo wakati wakiendelea kuchukua hatua za kujikinga na maradhi haya.
Kitu ambacho kinahitajika ni kuwaeleza, ni kuwafunza, kuonesha kama majani haitibi korona. Korona tunatiba kwa dawa ambazo tumepitisha kwenye machine, tumejua kama hii dawa inakuwa na matukio fulani mwilini mwa mtu. Hiyo dawa haina shida mwilini mwa mtu. Lakini wakati umechukua umekuwa kama mbuzi, mbuzi yeye anala majani anatafuta ni kushiba tu. Lakini mtu ni mtu, inabidi kama umegonjwa ya lazima ni kwenda hospitalini. Unakuja unatuona madaktari, tutafanya vipimo tuhakikishe kweli tumekuwa na COVID na tunaanza kukupatia matibabu ama hospitalini ama tunakufuatilia nyumbani.
Wakati haya yakiendelea, madaktari hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mjini Goma wamekuwa wakiendelea na mgomo wa kutofanya kazi kuomba mishahara yao iboreshwe, kwani wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu na wengi wakifariki kutokana na ukosefu wa mazingira bora ya kufanyia kazi.
Wanafariki, hata kufariki wanagonjwa na wanafariki, inakuwa shida sana. Ndio maana tunaomba sa vile tuisikilizana na government, wanapaswa tutia kumshahara sa vile wa profesa wa nchi, watuweke kuile mshahara, tuone kama maisha ya bataweza boresha maisha ya wadaktari katika Kongo.
Ni katika miji ya Goma, Butembo, Beni, Kivu Kaskazini pamoja na Ituri, mjini Bunia ambako kumeshuhudiwa idadi kubwa ya vifo, watu wanaofariki dunia wakiwa na umri zaidi ya miaka 50. Wizara ya Afya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema kwamba inaendesha uchunguzi kuhusu vifo ambavyo vimeripotika kwa wingi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukifika kwenye shamba la wafu utakuta kwamba kila dakika watu wanawasilishwa kwa kuweza kuzikwa, wengine wakisema kwamba watu wanafariki dunia kutokana na ugonjwa wa korona ambao hivi sasa unaandama maelfu ya wananchi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Idadi kubwa ya maambukizi ya korona imeshuhudiwa katika mji wa Kinshasa na mji wa Goma ukiwa ni mji wa pili. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Tukitoka DRC tuelekee nchini Tanzania ambako makundi yaliyo katika mazingira hatarishi wakiwemo watumishi katika sekta za afya nchini Tanzania wanatarajia kuanza kupatiwa chanjo ya COVID-19 hivi karibuni baada ya serikali ya nchi hiyo kupokea shehena ya kwanza ya dozi 1,050,000 za chanjo ya korona za Johnson Johnson kutoka nchini Marekani. Na hapa nampisha mwenzangu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam kutuarifu zaidi.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ndege ya shirika la Emirates imeshusha chanjo hizi ambazo zinaingia chini ya uratibu wa mpango wa COVAX na kupokelewa na Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima, ambaye ameeleza kuwa utaratibu wa kuanza kutoa chanjo hizi utazingatia makundi ya watu walio katika hatari zaidi ya kupata virusi vya korona, ikiwemo watumishi wa afya, wazee, watu wenye magonjwa hatarishi na katika mikoa iliyo na idadi kubwa ya wagonjwa.
Mara baada ya taratibu zote za ndani kukamilika kama alivyosema Katibu Mkuu Afya, serikali itaanza kutoa chanjo hizi katika vituo mbalimbali vya afya hapa nchini kwa mujibu wa miongozo iliyopo. Hivyo ni waombe wanaohusika na zoezi hilo kuwajibika kwa kasi sana ili kuwawezesha Watanzania kupata chanjo mapema iwezekanavyo.
Mwakilishi wa shirika la afya duniani hapa Tanzania, Dr. Tigest Mengestu, amesema kuwasili kwa chanjo hii kunaongeza nguvu kubwa kwa Tanzania katika mapambano na kuashiria mshikamano wa mataifa katika kuishinda korona. Hadi sasa korona imesababisha vifo vya watu zaidi ya milioni 4.1, hivyo ni vyema watu wakajitokeza kupata chanjo hii ili kudhibiti athari hizo mbaya za korona.
Data shows that vaccination offers
Takwimu zinaonyesha kuwa chanjo inatoa kinga ya muda mrefu dhidi ya COVID-19. Kwa chanjo hizi kupatikana hapa nchini, uwezo wa Tanzania kupambana na COVID umeongezeka. Kwa kuwapa chanjo watu wake, Tanzania itachangia kuhakikisha Afrika na dunia inadhibiti kusambaa na kupunguza uhitaji wa huduma za hospitali kwa watakaoambukizwa.
and the world better equipped to interrupt transmission.
Nayo nchi ya Marekani kupitia mpango wake wa kutoa chanjo milioni 80 kote ulimwenguni italeta chanjo milioni 25 barani Afrika, huku lengo kubwa likiwa ni kusaidia kuokoa maisha ya watu kutokana na janga la korona.
The United States is committed to leading the global response to the COVID-19.
Marekani imejitoa kuongoza mapambano dhidi ya korona kwa kuongeza kasi ya utoaji chanjo duniani, tukiwa mchangaji mkubwa kupitia uratibu wa COVAX. Tunatoa chanjo hizi kwa lengo kuu la kuokoa maisha na kuongoza dunia kukomesha janga hili.
Aidha, kama hatua zaidi za kukabiliana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona, serikali imepiga marufuku matamasha. Vyombo vya usafiri sasa vinatakiwa kupakia abiria kulingana na siti zilizopo, huku abiria wote kutakiwa kuvaa barakoa wanapokuwa katika vyombo hivyo. Pia imeagiza jamii kutumia muda mfupi katika shughuli za misiba na ibada, pamoja na kudhibiti idadi ya watu na kuendelea kuzingatia taratibu zote za kujikinga na korona.
Maeneo ya baa, mgahawa, hoteli, kumbi za starehe, mikutano, harusi na sherehe mbalimbali. Tungeomba kwa kweli vitu kama harusi, sherehe kwa kipindi hiki ni vizuri mkazisitisha tu kwa kipindi hiki hadi itarejea, ili tuweze kukata mnyororo wa maambukizi katika jamii. Ni lazima tufanye intervention fulani fulani, tukubali wananchi na muwe wasikivu.
Hadi kufikia tarehe 23 mwezi Julai mwaka huu, Tanzania imerekodi wagonjwa 858 wa COVID-19 na vifo 29 vikirekodiwa siku hiyo. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na katika habari nyingine, Kenya na Sudan Kusini leo zimetangaza kuondoa masharti ya visa baina ya nchi zao wakati raia wake wanatembelea nchi hizo, ikiwa ni hatua ya karibuni kabisa kuhamasisha mwingiliano. Uamuzi huo unamaanisha kuwa kama raia wa Sudan Kusini ataitembelea Kenya, ataingia kwa uhuru akiwa na hati yake ya kusafiria pamoja na kutimiza masharti mengine ya afya yanayotakiwa kwa wasafiri. Kenya nayo haitahitaji kuomba na kulipia visa ya Sudan Kusini kwa njia ya mtandao kabla ya kusafiri. Katibu mkuu wa Kenya anayeshughulikia masuala ya mambo ya nje, Macharia Kamau, amesema hatua hiyo inaendana na itifaki iliyopo ya ushirikiano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kamau amesema katika taarifa yake kwamba hatua hiyo ya kuondoa masharti ya visa kwa ajili ya raia wa Jamhuri ya Sudan Kusini inaanza mara moja. Sudan Kusini ilijiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2016, lakini ilichelewa kufuata itifaki muhimu ikiwa ni pamoja na umoja katika masuala ya forodha na soko la pamoja ambayo inaruhusu kuunganisha ushuru, kupata msamaha wa ushuru katika mazao ya eneo hilo na kufanya harakati bila visa katika eneo hilo. Na Rwanda imeongeza masharti ya kufunga shughuli za kutoka nje bila ya shughuli za lazima katika mji mkuu Kigali na wilaya nyingine 8 wakati inatathmini hali ya COVID-19. Watu hawaruhusiwi kutoka katika nyumba zao kwa siku 5 nyingine. Biashara, shule, vyombo vya usafiri navyo vitafungwa katika juhudi za kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Watu 15 ndio wanaruhusiwa kuhudhuria maziko ya mtu aliyekufa kutokana na COVID-19. Muda umeongezwa kwa siku 5 zaidi na baada ya hapo itafanyika tathmini kuona mafanikio yake.
Wakuu wa jeshi la Afghanistan wapongeza uamuzi wa Marekani kuendelea na mashambulizi ya ndege dhidi ya wapiganaji wa Taliban katika wiki zijazo. Msemaji wa jeshi Jenerali Ajmal Omar Shinwari amewaambia waandishi wa habari mjini Kabul hii leo kwamba msaada huo ni muhimu wakati wapiganaji hao wanazidi kuchukua udhibiti wa majimbo ya nchi kabla ya kuondoka kabisa kwa wanajeshi wa kigeni hapo Agosti 31. Mkuu wa kikosi cha Marekani katika nchi za Ulaya na Mashariki ya Kati, Jenerali Kenneth McKenzie aliwaambia waandishi wa habari mjini Kabul jana kwamba Marekani itaendelea na mashambulio kutoka angani kuwasaidia wanajeshi wa Afghanistan wanaopambana na wapiganaji wa Taliban. McKenzie alikiri kwamba kuna kazi ngumu zinazoikabili serikali ya Afghanistan katika siku zijazo, akisema ikiwa Taliban wanajaribu kubuni hali ya kwamba watapata ushindi bila ya shida, basi wamekosea, akisema ushindi wao unaweza kuzuiliwa. Umoja wa Mataifa umetangaza hii leo kwamba karibu raia 2400 wa Afghanistan wameuliwa ama kujeruhiwa tangu Taliban kuanza kampeni hii yao ya vita mwezi Mei. Kesi ya kiongozi wa kundi linalotaka uhuru wa jimbo la Biafra nchini Nigeria, Nnamdi Kanu, imeahirishwa hii leo na jaji wa mahakama kuu Binta Nyako mjini Abuja kwa kutofika mahakamani. Bwana Kanu, raia wa Uingereza, anakabiliwa na mashtaka ya uhaini na makosa mengine. Kundi lake la Indigenous People of Biafra ambalo limekuwa likipigania uhuru wa jimbo mashariki mwa Nigeria la Biafra kwa karibu miaka 50 kimepigwa marufuku na serikali kuu. Bwana Kanu amejitokeza kuwa na sura mpya ya kuongoza kampeni ya uhuru wa jimbo hilo ambapo karibu watu milioni 1 waliuawa miaka 50 iliyopita katika vita vya kutaka kujitenga. Alikamatwa nchini Kenya na kurudishwa Nigeria mwezi uliopita. Waandamanaji elfu kadhaa wa mrengo wa kushoto nchini Ufilipino wanaandamana hadi katika bunge wakati Rais Rodrigo Duterte alipokuwa anatarajia kutoa hotuba yake ya mwisho kwa taifa hii leo. Duterte anakamilisha awamu yake ya miaka 6 madarakani wakati taifa linakumbwa na janga kubwa la ugonjwa wa COVID-19. Washirika wa kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 76 wanaunga mkono wito wa chama tawala cha kumtaka Duterte aliyechukua madaraka 2016 kugombania kiti cha makamu wa rais muda wa muhula wake unapomalizika mwezi Juni mwakani. Na timu za waokozi nchini India wametumia mitumbwi hii leo kuwaokoa wakazi waliokwama katika maeneo yaliyofurika kutokana na mvua kali ya monsoon ambazo zimekwisha sababisha vifo vya watu zaidi ya 160 mnamo siku 4 zilizopita nchini humo. Majimbo ya magharibi ya Maharashtra na Goa pamoja na yale ya kusini ya Karnataka na Telangana ndiyo yameathirika zaidi na mvua nyingi zinazosababisha mafuriko kwenye mashamba na kuwalazimisha maafisa kuwahamisha zaidi ya watu 230,000 hadi maeneo ya usalama. Katika jimbo la Maharashtra watu 149 wamefariki hasa kutokana na mmomonyoko wa ardhi na ajali nyinginezo kutokana na mafuriko.
Tunapumzika, tutarejea baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Ni
Nakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Barabara barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Katika sehemu yetu ya pili tunaanza na taarifa kwamba wiki hii itakuwa ni muhimu sana katika kufanikisha au kushindwa kupatikana kwa mpango wa pamoja wa kukarabati miundombinu iliyodhoofika nchini Marekani. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Michelle.
Juhudi za kukarabati barabara, madaraja na mtandao mpana nchini Marekani huenda zikapata msukumo wiki hii kama mkataba wa miundombinu wa takriban dola trilioni 1.2 utapitishwa na pande zote mbili. Baraza la Senate huenda likapiga kura kufungua mjadala, lakini maelezo bado yanafanyiwa kazi na kundi la maseneta wa Republican na wa Democrat kuhusu masuala ambayo yanajumuisha matumizi ya usafiri wa umma. Seneta wa Ohio Rob Portman, mpatanishi mkuu wa upande wa Republican katika kundi linalojumuisha vyama vyote viwili, alisema mpango huu unawakilisha fursa ya nadra sana kuonyesha kwamba vyama viwili vya siasa vinaweza kufikia mwafaka na kufanya mambo yasonge mbele.
So it's the right thing to do for the country
Kwa hiyo ni jambo zuri kufanya kwa ajili ya nchi katika mchakato ambao tunatakiwa kufanya mengi zaidi hapa mjini.
process, which we ought to do more of in this town.
Mara utakapokuwa tayari, mswada wa pande mbili utakabiliwa na changamoto ya kupitishwa, huku kura 60 zikihitajika. Mafanikio ya makubaliano yanategemea baadhi ya maseneta wa Republican kujiunga katika baraza la Senate ambalo limegawanyika nusu kwa nusu. Wale wanaounga mkono hawataki kupoteza kura hata moja, lakini baadhi wanataka mswada mdogo ambao ni wa pande zote mbili ufunganishwe katika mswada mwingine tofauti wa dola trilioni 3.5 ambao unalenga miundombinu ya binadamu ambayo inajumuisha huduma kwa watoto, elimu na vipengele vya mabadiliko ya hali ya hewa. Spika wa bunge Nancy Pelosi, Mdemokrat, anasema atafikisha kwenye bunge hatua ya miundombinu kwenye ukumbi wa bunge wakati Senate itakapopitisha mswada mkubwa. Baraza la Senate linaweza kufanya hivyo, amesema, kupitia mchakato unaojulikana kama maridhiano, njia ya kupitisha sheria ya kodi, matumizi na hatua nyingine za kifedha kwa wingi mdogo katika bunge hilo.
The president has said that he wants to have a bipartisan bill, and we all do.
Rais amesema anataka kuwa na mswada uliopitishwa na pande mbili, na sote tunataka hivyo. Anasema anataka kujenga maelewano mazuri. Anataka kufanya hivyo kwa njia ambayo inahusisha watu wengi zaidi katika mafanikio ya nchi yetu.
Ubora wa miundombinu ya Amerika kwa muda mrefu umekuwa nyuma ya wale wengine ambao wako katika mataifa yaliyoendelea. Mswada mkubwa ni mtihani kwa viongozi waliochaguliwa akiwemo Rais Joe Biden, Mdemokrat, iwapo vyama viwili vinaweza kuja pamoja na kufanikisha mambo. Mabaraza yote mawili ya bunge yana mwanya mdogo kufanya hivyo kabla ya kwenda kwenye mapumziko ya mwezi Agosti. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Hadija. Wafuasi wa rais wa Tunisia wamepambana hii leo Jumatatu na wafuasi wa chama kikuu cha Kiislamu cha Ennahda nje ya jengo la bunge lililozingirwa na wanajeshi. Mapambano hayo yametokea siku moja baada ya rais Kais Saied kumfukuza kazi waziri mkuu na kusitisha shughuli za bunge na hivyo kuitumbukiza nchi kwenye mzozo wa kisiasa na mfumo mchanga wa kidemokrasia Tunisia.
في هذا اليوم.
Rais Saied alimfukuza kazi waziri mkuu Hichem Mechichi hapo jana na kulazimisha bunge kusitisha kazi zake kwa siku 30, hatua ambayo chama kikuu cha kisiasa Ennahda kinadai ni mapinduzi, kufuatia siku kadhaa za maandamano dhidi ya jinsi serikali ilivyokuwa inashughulikia janga la virusi vya korona na uchumi. Wanajeshi tangu asubuhi hii leo walizingira jengo la bunge na kuwazuia wabunge kuingia mjini Tunisia, huku wafuasi wa rais wakiwatupia mawe na chupa kwa wafuasi wa chama cha Kiislamu Ennahda, ambaye kiongozi wake Rashid Ghannouchi aliitisha wafuasi wake kukaa nje ya jengo hilo hii leo. Ghannouchi ambaye ni spika wa bunge alizuiliwa pia na wanajeshi kuingia bungeni hii leo.
Sikuwasili na kuwa mkuu wa bunge kwa kifaru, bali nilifanikiwa baada ya majaribio kadhaa, mtihani mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo sina uoga wowote. Tunahitaji mafanikio kwa misingi ya kutanzua matatizo yetu ya kijamii, kiuchumi, afya na usalama.
Mzozo huu unafuatia ugomvi wa muda mrefu kati ya rais, waziri mkuu na mkuu wa Ennahda ambao umesababisha serikali kushindwa kukabiliana na janga la ugonjwa wa COVID, kushindwa kuidhinisha mawaziri na kuzusha matatizo makubwa ya kiuchumi na kijamii katika taifa hilo la Afrika Kaskazini. Rais Saied akitangaza uamuzi wake ambapo katiba haimruhusu kulivunja bunge, amesema amechukua uamuzi kwa sababu ya kuokoa usalama wa taifa.
Uamuzi wa tatu ni kwamba rais wa jamhuri anachukua jukumu la utawala kamili wa taifa kwa msaada wa serikali ambayo itaongozwa na kiongozi mpya atakayetolewa na rais.
Wafuasi wa chama cha Ennahda wanasema hatua ya rais ni mapinduzi na wanataka rais abadilishe uamuzi wake mara moja. Salah ni mfuasi wa Ennahda.
Haya ni maamuzi ya mapinduzi. Tunisia ni nchi ya kidemokrasia, haiwezi kurudi nyuma. Tutaendelea na vita vyetu hadi taasisi zote zidumishwe tena na kufanya kazi zake. Kura ndiyo inabidi kutoa uamuzi, unashindwa au unashinda kupitia uchaguzi.
Hatua hizi za Rais Saied zinatokea miaka 10 baada ya mapinduzi ya Tunisia ya mwaka 2011 ambayo anatajwa kama hadithi iliyofanikiwa tangu wimbi la mapinduzi la nchi za Kiarabu Arab Spring mwaka huo. Na wafuasi wa rais asiye na chama chochote cha kisiasa wanapongeza uamuzi wake na kusherekea barabarani tangu jana.
Hatutakubali na kinachofanyika. Tuko pamoja nawe Kais, wewe una uwezo na tuko nyuma yako. Hatutakubali kushindwa.
Matokeo haya yote yamezusha wasiwasi katika nchi za kigeni, ambapo wizara ya mambo ya nchi za nje ya Uturuki imeeleza wasiwasi wake na kutoa wito wa kudumisha utawala wa kidemokrasia nchini humo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Shukran Abud. Afrika Kusini imepunguza baadhi ya masharti ya COVID-19 baada ya Rais Cyril Ramaphosa kutangaza kuwa nchi imevuka kiwango cha juu cha maambukizi katika wimbi janga la korona. Marufuku ya kutotoka nje usiku na amri ya kuvaa barakoa bado vinahitaji kutekelezwa, lakini Bwana Ramaphosa ameondoa masharti ya uuzaji wa pombe katika siku za kawaida na kuruhusu watu kusafiri baina ya majimbo. Shule pia zitaruhusiwa kufunguliwa tena Jumatatu. Bwana Ramaphosa amesema kwa ujumla maambukizi yameshuka kwa 20% kutoka wiki iliyopita, ingawa idadi bado inaongezeka kwenye majimbo matatu. Afrika Kusini ina vifo 4 kati ya 10 kutokana na COVID-19 kote katika bara la Afrika na zaidi ya theluthi moja ya visa vyote. Tukitoka Afrika Kusini tuelekee kwingineko ambako mwanaume mmoja anayeshutumiwa kutaka kumchoma kisu rais wa mpito wa Mali Assimi Goita wiki iliyopita amekufa akiwa hospitali chini ya ulinzi, serikali imesema. Mtuhumiwa huyo ambaye hajatajwa jina lake alikamatwa baada ya kushindwa kumchoma kisu Bwana Goita alipokuwa anahudhuria sala kwenye msikiti. Taarifa ya serikali inasema hali ya afya ya mwanaume huyo ilidhoofika akiwa jela na alipelekwa hospitali ambako alifariki. Hakuna maelezo zaidi kuhusu hali yake ya afya kabla ya tukio hilo. Uchunguzi wa kujua chanzo cha kifo chake unaendelea. Bwana Goita ameongeza mapinduzi mawili nchini Mali katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita.
Naam, na kwa wale wapenzi wa michezo, michuano ya Olimpiki inaendelea mjini Tokyo, huku wanamichezo kadhaa wa Afrika wakiwa wameshajipatia medali mbalimbali. Sunday Shomari anatueleza kinachoendelea Tokyo.
Na katika kona ya michezo moja kwa moja tunaelekea katika michuano ya Olympic Tokyo 2020 ambapo wawakilishi wa Afrika katika soka upande wa wanaume Ivory Coast mwishoni mwa juma wamejiweka kwenye nafasi nzuri kuingia robo fainali wakihitaji sare tu kufuzu kwenye fainali hizo za Olympic, ambapo ni timu mbili za juu kutoka kila kundi watakaoingia robo fainali. Brazil ilicheza na wachezaji 10 tu kwa muda mwingi wa mchezo huo, ambapo walitoka sare na Ivory Coast ya 2-2 siku ya Jumapili katika hatua ya makundi ya mashindano hayo ya mpira wa miguu kwa upande wa wanaume Olympic. Nao mafarao wa Misri walijikuta katika wakati mgumu baada ya kushindwa na Argentina kwa bao 1-0 siku ya Jumapili. Kwa matokeo hayo sasa Misri watahitaji kuifunga Australia na kuomba Spain ishindwe na Argentina ili waweze kwenda robo fainali. Nao vijana wengine wa Afrika wana Bafana Bafana wa Afrika Kusini ambao walipoteza mchezo wa pili dhidi ya Ufaransa kwa magoli 4-3 huku wachezaji wao wawili wakikumbwa na maambukizi ya COVID-19 kwenye kijiji cha Olympic kabla ya mashindano kuanza. Watahitaji kuifunga Mexico katika mchezo wao wa mwisho wa kundi A na wakitumai Japan iwafunge Ufaransa ili kuwa na nafasi yoyote ya kuingia robo fainali. Na katika michuano ya rugby kwa upande huo basi, upande wa wanaume, timu ya Olympic ya Kenya imejikuta kwenye wakati mgumu baada ya kuanza kwa shida kampeni yake siku ya Jumapili walipofungwa pointi 19-14 na Marekani, na hii leo walijikuta tena kwenye hali nyingine ya shida zaidi baada ya kufungwa na timu ya Afrika Kusini kwa pointi 14-5 katika pool C. Na kwa upande wa kuogelea, bara la Afrika limetoka kimasomaso katika michuano hiyo baada ya mwogeleaji Ahmed Hafnaoui wa Tunisia kuwa Mwafrika wa kwanza kubeba medali ya dhahabu kwenye michuano hiyo alipomaliza katika nafasi ya kwanza kwa upande wa wanaume mita 400 siku ya Jumapili. Mwogeleaji huyo mwenye umri wa miaka 18 tu alishangaza ulimwengu baada ya kumwacha raia wa Australia Jack McLaughlin ambaye alishika nafasi ya pili akiwa na sekunde 16 nyuma yake mapema, wakati Marekani Kieran Smith alipata medali ya shaba kwenye nafasi ya tatu. Katika mchezo wa taekwondo, Seidu Fofana wa Mali alianza kampeni yake vibaya kwa kupoteza mchezo huo dhidi ya Rashitov Ulubek wa Uzbekistan na pia alipoteza mechi yake ya pili dhidi ya Korli Dahun wa Jamhuri ya Korea. Naye Solomon Demse wa Ethiopia alipata ushindi dhidi ya Sergio Suzuki wa Japan kwa upande wa wanaume uzito wa kilogramu 58 katika mchezo huo wa taekwondo kwa kutupa mateke 22 dhidi ya 2. Hii ilikuwa medali ya pili kwa Tunisia huko Tokyo baada ya Mohamed Khalil Jendoubi kushinda medali ya fedha katika taekwondo ya wanaume ya kilo 58 kwa kutupa mateke 25 dhidi ya 18 kwa Armatonov Mikhail wa Russia. Na kufikia hapo na kamilisha kona ya michezo kwa leo. Jina langu ni Sunday Shomari.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo, ambapo ama kwa hakika ndio zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunafuatilia kwa karibu taarifa mbalimbali na hasa michuano ya Olimpiki. Naitwa Mary Mgawe na kusihi sana usiache kuangalia Duniani Leo na vipindi vingine katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako kule utakutana na taarifa nyingine za redio na televisheni pia. Tembelea ukurasa wangu wa Facebook na Twitter @MaryMgawe. Kule pia utapata taarifa nyingine kemkem kuhusiana na yanayoendelea katika ulimwengu. Tuonane kesho.